Vyote vya ulinzi na usalama, lakini nipongeze jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa hatua zote ambazo zimechukuliwa. Taarifa ya kina itatoka, lakini niseme mkoa uko shwari na wananchi waendelee na shughuli zao. Taarifa ya kina itatoka. Tumepoteza askari watatu na yule wa kampuni. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wetu wamejitahidi kwa sababu alipora bunduki mbili lakini zimeweza kurejeshwa. Kwa hiyo taarifa ya kina itatoka, lakini hii taharuki ili tuliache kwanza, watu waendelee na shughuli zao. Asante.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa samahani, pamoja na jeshi la polisi watatoa taarifa rasmi kama ambavyo umesema itakuja. Lakini mpaka sasa hivi nini mmenusa, mmegundua nini katika tukio hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Tukio limeshatokea. Tukio limetokea. Kwa hiyo ngoja tulifanyie kazi tuweze kujua ni nini. Lakini tukio limetokea, tumepoteza askari wetu, tumepoteza na mlinzi wa kampuni binafsi. Na niseme tu nipongeze jeshi la polisi kwa kazi kubwa walioifanya. Kwanza kumdhibiti ili madhara mengine yasitokee. La pili kuweza kuchukua zile silaha. Mengine siwezi kusema, lakini silaha mbili zile muhimu, bunduki zilikuwa za polisi wetu. Kwa hiyo zingeleta madhara mengi zaidi. Lakini pia ni na wananchi, matukio haya yanatufundisha yanapotokea tuchukue tahadhari na kuondoka katika eneo la tukio. Kwa hali ilivyokuwa inajitokeza, kila mtu anarekodi, kila mtu anasimulia kama ni sinema fulani hivi, wakati risasi huwezi kuona kama unatupiwa jiwe unasema lile linakuja jiwe. Risasi unaweza ukashtukia tu imeshakuua. Kwa hiyo matukio haya pia yatufundishe, inapotokea kama jambo kama hili tujiondoe eneo husika haraka sana inavyowezekana, tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa kifupi sana, alikopo ni raia wa nchi gani mheshimiwa?
Siwezi kusema kwa sasa.
Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante sana.
Naam, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambapo amefika katika eneo hili ambalo tukio limetendeka, ambapo ametoa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ameweza kutoa taarifa sahihi ya kwamba wameuawa askari watatu.